Wanamichezo wamekuwa ni moja kati ya watu wanaoendana na fashion ukiacha yale wanayoyafanya uwanjani. Jambo hili limefanya makampuni mbalimbali ya vifaa na mavazi yaamue kufanya nao kazi ili kupata wateja pamoja na kampuni hizo zijulikane sana. Sasa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kwa sasa baadhi ya wanamichezo wamekuwa ni wapenzi wa kuchora tatuu ambazo mara nyingi zinakuwa na maana tofauti tofauti kutokana na matukio au kwa ajili ya kubadilisha muonekano wa wachezaji husika. Sasa mwaka 2015 mchezaji raia wa Ubelgiji ambaye ana asili ya Indonesia na kwa sasa anachezea Inter Milan anaitwa Radja Nainggolan alikutana na kisanga wakati akiwa kwenye hoteli moja huko Antwerp nchini Ubelgiji. Wahudumu wa hoteli hiyo waliingiwa na wasiwasi baada ya kumuona Nainggolan akiwa kwenye hoteli hiyo, na kilichowatisha zaidi ni namna ambavyo Nainggolan alijichora tatuu mwili mzima. Sasa leo kwenye Sports Back to Back nipo na mtaalamu wa fashion anaitwa Anderson Dixon. Yeye atatutolea ufafanuzi kuhusu fashion ya tatuu na namna ambavyo mtu akijichora tatuu anachukuliwaje mtaani.
Yes, Big Philip bwana, when it comes to fashion tunapozungumzia suala la tattoo, tunazungumzia tattoo ni statement. Kwenye fashion tunasemaga small details matter, yani unapochora tattoo kuna kuwa na statement fulani hivi ambayo unakuwa umejiwekea kwenye mwili wako, hivyo inakuwa rahisi wewe kunotisika kirahisi. Yani ukisimama mtu ambaye amechora tattoo na akisimama mtu ambaye hajachora tattoo, mtu ambaye wa kwanza kuonekana ni yule mwenye tattoo. Hivyo tunasemaga small details matter. Tattoo yenyewe ndio itakudefine wewe ni mtu wa namna gani, au mchoro ambao utakwenda kuuchora kwenye mwili wako ndio ambao utakudefine kwamba wewe ni muuni au wewe ni smart. Hivyo tattoo ni detail ambayo ina matter kwenye fashion kwa sababu tattoo inakupa muonekano tofauti, lakini vile vile tattoo inaweza kukuharibia muonekano wako na kuonekana wewe sio mtu ambaye unafaa kwenye jamii.
Unaweza kuacha maoni yako juu ya mtazamo wako kuhusu uchoraji wa tatuu mwilini. Je, ni fashion au ni namna ya kuhifadhi kumbukumbu ya jambo fulani? Dondosha komenti yako kupitia Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube. Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Mimi naitwa Big Phil.